Kazi ngumu. Mimi mwenyewe najiamini kuwa nasema kuwa ni kazi ambayo tukishikana pamoja, nimesema hapo awali kuwa matokeo yatapatikana na timu itakuwa, tutaona timu ikibadilika. Kocha aliyekuwa naweza sema kuwa ni mwalimu amenifunza mimi pia. Naona. So kwanza nampa pongezi kubwa. Minziro amenifunza kitambo, naingia Yanga pale, sikucheza Yanga maana klabu yangu ya Kenya ilinikataza, ilinizuia kabisa kuni release. So ni kocha ambao kitambo mwaka unaingia pale alikuwa kama kocha. So nampa mwanzo heshima yake. Minziro nampa heshima yake, amefanya kazi kubwa, fanya timu imebaki sehemu ilipo. So mimi ni kuendeleza tu pale alipoachia, tuweze kuendeleza. Na naweza sema kwa experience ya Tanzania inanisaidia sana. Inanisaidia sana. Najua kila mchezaji ambao ukiniambia nitakuwa namgusia nikimjua, najua huyu opponent na najua wale ambao tunao hapa. Team manager amenitumia, nimesema hapo awali kuwa nimekuwa na list hiyo, naangalia namwambia huyu yuko, huyu yuko, naona. So nasukumana naye kuona kuwa tangu jana nimemwambia kuwa sitaki yule Yona aondoke, maana ni goalkeeper. Ukiwa na goalkeeper mzuri always unapigania ubingwa ama unapigania nafasi nzuri kutoka katika ligi kuu. So na ukiwa na mchezaji mzuri always hauwezi kubali kumwachilia. So mimi sitakubali kuachilia mchezaji wangu mzuri. Nitajaribu kung'ang'ana niwe naye bado, maana Yona namuona kipindi nimekuwa hapa Tanzania amekuwa prison. So ni goalkeeper ambao nimemfuatilia sana. So kumpata goalkeeper trainer ambao ni mwalimu huyu, sina uoga na yeye, najua kuna kipindi amefanya naye Kagera pale na amefanya vizuri. Mchezaji goalkeeper mmoja alikuwa amepotea, alivyokuja tukaona kuwa na wanyoka na amenyoka kaitwa timu ya taifa. So uwezo upo mkubwa, na mimi nasema bado nitarudia tu support yenu, timu itakwenda vizuri.
Yakobo. Sawa, coach, Karibu Mwanza.
Naam. Asante.
Una experience kubwa kwenye ligi kuu.
Asante.
Nilikuwa natamani kusikia kutoka kwako, Pamba unaichukuliaje?
Yeah.
Umepata ofa ya kuja Pamba. Pamba ni timu ya aina gani kwako?
Kama mimi Pamba ni timu ambapo nimeifuatilia ikiwa inaingia bado inapigana huku chini ikianza kuja. Unajua ukiwa mwalimu lazima uangalie sehemu zote, kona zote. So nimeifuatilia Pamba ni timu nzuri. Pamba ikiwa kama tutajaribu sisi, nimerudia narudia tena kusema lazima tushikane sisi mwanzo. Maanake najua ligi ya Tanzania kuna upinzani huku na huku, na kuwa kuna wengine wako hapa lakini roho yao ni Yanga, kuna wengine wako hapa roho yao ni Simba. So lazima tushikane mwanzo, tujue mwanzo timu yetu ile ambayo ya kwanza ni Pamba. Kwanza Pamba, ya pili hiyo nyingine inakuja baadaye. So tukiwa tutaweza kuweka hayo mapema, manake bila Pamba.